Thamani ya vilabu vyetu na ligi yenyewe imeongezeka kwa kiasi kikubwa, si tu kwa suala la fedha, bali pia kwa miundombinu, mabenchi ya ufundi, ubora wa wachezaji waliosajiliwa na mambo mengi. Kama mnavyoona sasa hivi mashindano hayo tunacheza usiku. Mara ya mwisho kucheza usiku uwanja wa Mkwakwani ilikuwa miaka ya nyuma kidogo, nakumbuka ilikuwa form 3 na ilikuwa ni mechi ya Coastal Union na Majimaji. Wenyewe chukueni kwamba ni muda gani mpaka leo sasa hivi Mkwakwani tunacheza usiku. Lakini vile vile tunacheza usiku Dodoma, tunacheza usiku Kaitaba, tunacheza usiku Ruangwa kule uwanja wa Majaliwa. Na pia ni matarajio yetu kwamba tunavyoendelea viwanja vingine navyo vitakuwepo, hasa vyenye timu za ligi kuu, tutahakikisha kuwa naingiza thamani hiyo. Uwekezaji huu umewezesha kuvipunguzia vilabu kiasi kikubwa gharama za uendeshaji na hivyo kutoa fursa ya kuwekeza kwenye maeneo mengine kama usajili wa wachezaji na makocha, viwanja vya mazoezi, hivyo kuongeza ufanisi na ubora wa ligi yetu. Sasa ni nadra sana kusikia timu imeshindwa kufika eneo la mechi kwa kukosa usafiri, lakini pia mechi zetu zimekuwa na ushindani tofauti na awali. Pili, katika kipindi hiki tumeshuhudia mafanikio makubwa ya klabu zetu hususani Yanga na Simba katika mashindano ya kimataifa, ambayo vilabu vyetu vimeonyesha uwezo wa kukabiliana na vilabu bora Afrika. Kwa hiyo na sisi pia ni bora. Mafanikio haya ikiwemo klabu ya Yanga kuingia fainali ya CAF ni uthibitisho wa ubora wa ligi yetu. Ubora wa ligi yetu unaakisiwa na mafanikio ya timu zetu kimataifa. Ndugu wageni waalikwa, tunapozungumzia mafanikio ya udhamini huu wa NBC, ni lazima pia tuzungumze kuwa ligi yetu, yani NBC Premier League, sasa inatambuliwa kama ligi 5 bora barani Afrika. Hongereni sote. Jambo moja tunalojivunia kwa uwekezaji huu ni kuweza kuungana na benki ya NBC na kampuni washirika wa bima kutoa bima za afya na maisha kwa wachezaji wetu na mabenchi yao ya ufundi pamoja na familia zao. Afya za wachezaji ni kipaumbele kwetu, hivyo bima hizi ni moja ya mafanikio makubwa sana kwetu. Asanteni na hongereni sana. Napongeza pia juhudi za benki ya NBC katika kutoa mikopo ya mabasi kwa vilabu ili kuwapunguzia adha ya usafiri. Naambiwa tayari vilabu vitatu vimeshapa mabasi hayo na hivi punde Coastal Union watapata basi lao. Ndugu waalikwa, ninao furaha kuwajulisha kuwa kutokana na mafanikio haya, bodi ya TFF imeridhia kuongeza mkataba wa udhamini wa ligi kuu ya NBC, yaani NBC Premier League, kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia leo. TFF haina shaka na commitment ya benki ya NBC katika kuendeleza soka letu, ikiwa ni sehemu ya uwekezaji wao kwa jamii. Makubaliano yetu mapya yamehusisha baadhi ya vipengele vifuatavyo: kuongeza mkataba kwa muda wa miaka 5 kuanzia leo, kuanzia msimu huu wa 2023 mpaka 24 mpaka 27 28. Uwekezaji wa jumla wa kiasi cha shilingi bilioni 32.56 katika mkataba huu. Kama nilivyozungumza awali, tutakuwa na udhamini kwenye ligi daraja la kwanza Championship, na tutaipa naming right kwa product ambao NBC watatupa. Kwa hiyo watakapotupa tutaitangaza rasmi ligi yetu ya Championship. Hatuwezi kuita NBC Championship kwa sababu tayari kuna product kwa kaka zao. Kwa hiyo tunaangalia wana product nyingi watatupatia. Lakini pia udhamini wa sehemu kubwa utakaoenda kwenye ligi kuu utakuwa kwenye uwekezaji hasa kwenye timu za vijana. Sisi timu za vijana kuanzia msimu ujao under 20 itachezwa kwa msimu wa ligi nyumbani na ugenini kutokana na uwezeshaji ambao tutapewa na NBC. Hii jinsi tunavyocheza tournament kama tulivyocheza mwaka huu tutacheza under 17. Kwa hiyo mnaona NBC wametupa udhamini. Lakini katika package hiyo hiyo sisi internally tutakaa na wenzetu wa bodi ya ligi Tutapeleka pia kiasi cha hela kwenye ligi 1. Kwa hiyo ile ligi ya under 20 tulikuwa tunaita Uhai, katikati hapa ikabaki inaitwa tu under 20. NBC anasema bana itaitwa NBC Youth League. Kwa hiyo maboresho ambayo yanakuja kwa udhamini huu ambao umeonyeshwa hapo kwa zaidi ya bilioni 32. Ndugu wageni waalikwa, kupitia uboreshaji wa udhamini huu tumeweka mipango imara ya kuwekeza katika soka la vijana, ligi daraja la kwanza, Championship, ligi 1 ili kuibua vipaji na kujenga daraja kati ya soka la msingi na soka la kulipwa. Tunaamini kuwa hili litaongeza ufanisi na kukuza mazingira ya ushindani na kuleta matokeo chanya kwa timu zetu za taifa. Ndugu wageni waalikwa, kabla ya kumaliza hotuba yangu, napenda kutoa rai zifuatazo. Heshima kwa haki za mdhamini. Naomba nitoe karipio kali kwa vilabu na wachezaji ambao kwa namna moja au nyingine wanahujumu au watahujumu haki za mdhamini kwa kuwafaidisha washindani wake wa kibiashara kwa maslahi binafsi. TFF pamoja na bodi ya ligi hatutavumilia tena kuona haki za kimkataba za mdhamini inakiukwa. Hatua kali zitachukuliwa kwa yote anayehusisha wapinzani wa biashara wa mdhamini kujinufaisha na ligi kuu na ile ya championship. Ni jukumu letu kulinda maslahi ya mdhamini. Hatutavumilia tena migongano ya kimaslahi na ujanja ujanja wa aina yote katika soka la Tanzania na ligi zetu. Ujio wa NBC katika championship. Natambua kuwa kwa kipindi kirefu kuwa ligi ya daraja la kwanza, yani championship, imekuwa ikikabiliwa na ukata, hivyo kukosa ufanisi na hamasa. Hivyo basi kupitia ufadhili huu utapeleka ligi ya daraja la kwanza kuwa bora, na tunategemea kuona ufanisi na ushindani wa hali ya juu ili ligi hii sasa iwe daraja la vipaji na ushindani. Vivyo natumia fursa hii kualika wadhamini wengine ambao hawana mgongano wa kimaslahi na benki ya NBC kuunga mkono ligi hii. Karibuni sana, na nimwambie hamtajuta kama ambavyo NBC hajuti. Ndugu wageni waalikwa, nimalize kwa kueleza shukrani zangu za dhati kwa mdhamini wetu benki ya NBC kwa imani yao kwetu. Uwekezaji huu mkubwa ni imani katika dira yetu ya kufanya mchezo huo kuwa zaidi ya burudani, bali jukwaa la ajira, uwezeshaji kiuchumi, kiungo muhimu kwa maendeleo ya taifa. Salamu za pekee pia kwa serikali yetu kuendelea kutoa motisha kwa wachezaji wetu na kuunga mkono katika juhudi za kuleta mabadiliko ya kweli kwenye soka. Lakini pia mlimsikia mama siku ile alivyokuwa Ikulu, amesema atawaangalia kwa jicho jema wote ambao wanawekeza kwenye mpira. Siku ile ambayo alialika Yanga kwa kuwapongeza kuweza kufika fainali na kuweza kushinda mechi ya fainali na kukosa kombe kikanuni. Nawashukuru pia wachezaji wa mashabiki wa viongozi wa vilabu na waandishi wa habari kwa kujitoa kwao kuendeleza soka letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu ubariki mpira wa Tanzania. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.